Leo ikiwa ni siku ya pili baada ya ufunguzi wa mkutano wa nne wa mafunzo wa Jumuiya ya Askari wa Kike wa Polisi Duniani, washiriki wameendelea kupata mafunzo hayo katika kumbi za Mlimani City zilizoko jijini Dar es Salaam. Mada zilizotolewa leo na wawezeshaji mbalimbali zilikuwa ni Ethics, Conduct and Anti-Corruption in Law Enforcement, Human Trafficking, Smuggling and Illegal Migrants, Leadership and Management, Community and Service-Oriented Policing, Strategic Leadership and Governance, the Role of Women Police in Eliminating Violence Against Women and Children, Enforcement and Giving Back to Community, Strategic Communication for Attainment of Institutional Goals, the link between gender and responsive policing and an effective police responsive to gender-based violence, customer-oriented policing, women peace and security. Mada nyingine ni ethical and patriotic leadership, effectiveness and safe use of ICT systems, the role of Interpol in empowerment of women in law enforcement na the role of women in policing. Baada ya mafunzo hayo ya leo, PHQ Habari pia imepata fursa ya kuwahoji washiriki ili kujua mtazamo wao dhidi walichokipata, na wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Elizabeth Kibezi, nimetokea makao makuu ya Jeshi la Magereza Dodoma. Tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la mafunzo lililoandaliwa na mtandao wa wanawake wa polisi Tanzania kuhusu kuwajengea uwezo wanawake katika maeneo ya uongozi pamoja na kuwapa uelewa wa nafasi zao katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Leo katika siku ya pili ya kongamano hili tumeweza kujifunza masomo mbalimbali. Tumeweza kujifunza masomo yanayohusiana na utawala bora. Tumejifunza masomo kuhusu usalama pamoja na amani kwa mwanamke, ambapo katika maeneo hayo tumeweza kupata elimu inayoweza kutusaidia namna gani ya kuweza kushiriki katika kutatua migogoro mbalimbali katika sehemu zetu za kazi na hata katika jamii zote ambazo zinatuzunguka.
Naitwa ACP Margaret Nyoka, mimi ni afisa mipango Jeshi la Magereza. Nimekuja kuparticipate kwenye training ambayo iko collaborated na mtandao wa polisi ambao mwaka huu wana host training ya Police Women Networking Africa, na kuna program mbalimbali ambazo zinawajengea uwezo wanawake walio katika mtandao wa haki jinai, katika haki jinai chain, ambao sisi kama magereza tumealikwa pia police, I mean, Magereza Networking Women. Katika hizo training ambazo mimi nimeparticipate leo, nimeingia training ambayo imenishape kama kiongozi. Imekuwa ikilenga kwenye aina za uongozi na namna ya kuwa kiongozi bora katika eneo lako.
Kwa majina naitwa ASP Ndimwelu Mwalukasa, natokea mkoa wa Tabora. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumeanza mafunzo yetu ambayo yalifunguliwa tarehe 23 na Waziri Mkuu wa Tanzania. Katika mafunzo haya leo tulikuwa na program tatu, lakini program ya kwanza ilikuwa inazungumzia mambo ya enforcement pamoja na giving back to the community. Nilichokipata leo kitu kipya, nilikuwa naamini kwamba giving back to the community, nilikuwa naamini ni lazima iwe ni form ya pesa au ya kitu fulani ambacho tayari wewe umebarikiwa nacho. Lakini nilichogundua kwamba sio lazima iwe pesa. Hata ile elimu uliyoipata unaweza ukawagawia watu wengine, bado unakuwa umefanya giving back to the community. Lakini pia tulienda mbali zaidi, tumejifunza kuhusiana na masuala ya leadership. Tumeangalia aina tatu za leadership Aina ya kwanza ni autocratic type of leadership ambayo hiyo inatumia command muda wote na ni kutoa maelekezo tu. Lakini tumejifunza participatory leadership ambapo wewe kama kiongozi unatakiwa sasa uzungumze na wale subordinate wako na kudiscuss ni kitu gani mnachoweza kufanya na mkafanya jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini pia tumejifunza na type nyingine ya leadership ambayo ni laissez-faire. Hii ni type ya leader ambaye yani yeye anaachia subordinate wake wafanye kile wanachoamua kufanya. Sasa tumeangalia kila mtu amejiona position yake na ameona ni nini ambacho anaweza kufanya. Kwa binafsi yangu mimi nimeona utakuwa unatumia sehemu mbili. Unaweza ukatumia participatory, lakini kwa nature ya kazi ambazo tunafanya unaweza ukachanganya wakati fulani na autocratic type of leadership.
Kwa majina anaitwa Christina Temba, ni mtumishi kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Leo hii niko hapa kwenye mkutano wa IWAC ambao kwa ujumla tumekuja kujifunza kuhusiana na masuala yanayohusiana na masuala ya kijinsia, lakini pia katika mafunzo haya tumeshajifunza kuhusiana na swala zima la maadili na maadili ambalo limetolewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na pia tumejifunza kuwa na values ambazo zinaweza kutusaidia katika mapambano dhidi ya rushwa. Pia tumejifunza kuhusiana na swala la strategic communication, ambapo tumejifunza pia tunapokuwa tunahitaji kuweza kuwa manage watu, pia tutumie strategic communication, ambapo tutawin mawazo yao na at the end of the day tutajikuta tunafanikiwa katika ile mission ambayo tumepanga kuifanikisha.
Kimsingi, mafunzo hayo yatawasaidia kuwajengea uwezo washiriki, na hivyo pindi warudipo vituoni kwao wanatarajiwa kusambaza maarifa hayo kwa wengine ambao hawakushiriki. Na kufanya hivyo ni agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alilolitoa kipindi anafungua mkutano huo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ikiwa ni siku ya pili baada ya ufunguzi wa kongamano la IWAP, haya ni maeneo ya Mlimani City ambako mafunzo mbalimbali yameendelea kufundishwa na washiriki wameweza kujifunza kutoka kwa wawezeshaji. Kimsingi kumefundishwa mada mbalimbali kulingana na mahitaji ambavyo yalikuwa yanahitajika. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya Mlimani City, ni Javius Kaijage Byarushengo nikiwa na mpigaji wangu Staff Sergeant Mfaume Ali wa KHQ Habari.
University where I am a lecturer and I am the head of department. I'm a retired police officer, and then after retiring, then my second career is in lecturing.
Leadership. It is very difficult to qualify leadership, such as good leadership or bad leadership. Sometimes it's very difficult. But what is commonly agreed amongst scholars in the field of leadership is that good leadership can be noticed.
Ni pale ambapo unajaribu kuwa sehemu ya hiyo. Now it's very difficult for you to imagine some of the issues. I will use examples. It might be offensive, but please forgive me.
Wanawake ni jeshi kubwa, vigelegele. Haleluya, twende.
Shamla shamla, taifa bila wanawake nakwambia halipo.